Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Magereza. Tangazo la nafasi za kazi. Hili tangazo limetolewa tarehe 9 mwezi wa 5 2023, makao makuu Dodoma. Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza anatangaza nafasi za ajira kwa vijana wa Kitanzania wenye ujuzi wa fani mbalimbali kwa ngazi za astashahada, stashahada na shahada kama ilivyoainishwa katika tangazo hili. Waombaji wote wanatakiwa kuwa na sifa zifuatazo. Namba 1, sifa za mwombaji. Awe ni raia wa Tanzania, awe na kitambulisho cha uraia au namba ya utaifa kutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Awe amehitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT au Jeshi la Kujenga Uchumi JKU. Waliopo kambini au waliohitimu mafunzo tajwa na kurejea uraiani wote wanaruhusiwa kuomba ajira hizi. Asiwe amewahi kuajiriwa serikalini na awe na umri kati ya miaka 18 mpaka 33. Awe na cheti cha kuzaliwa. Sifa nyingine, awe na urefu usiopungua futi 5 mpaka futi 5.4 kwa wanawake na futi 5.7 kwa wanaume. Awe na siha na afya njema ya mwili na akili iliyothibitishwa na daktari wa serikali. Asiwe ameolewa au kuolewa. Asiwe ameoa au kuolewa, asiwe na alama au michoro maana tattoo yoyote katika mwili wake. Awe na nidhamu na tabia njema na awe hajawahi kupatikana na hatia mahakamani au hajawahi kufungwa. Awe tayari kuhudhuria mafunzo ya awali ya magereza na kufanya kazi mahali popote nchini Tanzania. Awe tayari kujigharamikia yeye binafsi katika hatua zote za awali za usahili wa ajira hadi kuripoti mafunzoni. Namba 2, namna ya kutuma maombi. Mwombaji anatakiwa kuandika barua yake ya maombi kwa mkono wake, handwriting, na namba yake ya simu ya mkononi inayoweza kupatikana muda wote. Pamoja na barua ya maombi anapaswa kuambatanisha nyaraka zifuatazo: barua ya uthibitisho au ya utambulisho kutoka kwa mtendaji wa kata au serikali ya mtaa au kijiji anakoishi mwombaji, nakala ya cheti cha kuzaliwa birth certificate, nakala ya kitambulisho cha taifa au namba ya utaifa, nakala ya cheti cha Jeshi la Kujenga Taifa JKT au cheti cha Jeshi la Kujenga Uchumi JKU na barua za utambulisho kutoka kwa mkuu wa kikosi kwa wale waliopo kambini. So waliohitimu wataambatanisha vyeti na wale ambao wako kambini watapewa barua ya utambulisho kutoka kwa mkuu wa kikosi. Fomu yenye utaifa wa upimaji wa afya ya muombaji wa kazi, nakala ya vyeti vya elimu ya sekondari na living and academic. Awe na nakala ya fani ya ujuzi mbalimbali uliotangazwa katika academic transcript, certificates na academic transcript zote zinatakiwa ziambatanishwe. Awe na picha 4 za passport size. Barua zote za maombi zitumwe kwa njia ya posta kwa anwani ifuatayo: Kamishna Jenerali Magereza, Makao Makuu ya Magereza, Barabara ya Arusha, eneo la Msalato, SLP 1176, Dodoma. Angalizo: hakuna barua itakayopokelewa kwa njia ya mkono au barua pepe email. Waombaji wote ambao walishafukuzwa katika kozi za kijeshi ya mafunzo ya awali ya magereza hawaruhusiwi kuomba tena. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 15 mwezi wa 5 2023. Wataalamu wenye fani zinazohitajika magereza: Shahada ya saikolojia, Bachelor degree counseling, social work and psychology, psychosocial, yes. Shahada ya afya, shahada ya famasia, shahada ya mifugo, shahada ya kilimo na umwagiliaji, shahada ya kilimo, shahada ya misitu, shahada ya ufugaji samaki, shahada katika ufundi wa vifaa vya hospitali, stashahada maabara za hospitali, stashahada katika radiografia ya utambuzi, stashahada ya afya ya kinywa, stashahada ya utabibu, stashahada ya katibu mahususi, katibu mutasi na kompyuta, stashahada ya sayansi ya uchunguzi wa kimtandao, astashahada ya ufundi wa aluminium, astashahada ya ufundi ujenzi, astashahada ya mafundi wa samani, astashahada ya ufundi wa uchomeleaji, astashahada ya ufundi bomba, astashahada ya kupiga buruji na brass band, Astashahada ya ufundi rangi za nyumba, yani Certificate of Painting and Decoration level 2. Fani zingine ambazo zinatakiwa ni astashahada ya ufundi umeme electrical installation, astashahada ya ufundi seremala, astashahada ya teknolojia ya nishati ya sola, astashahada ya ushonaji, astashahada ya kudarizi, astashahada ya mapambo na astashahada ya ufundi viyoyozi na mafriji. Tangazo hili limetolewa na Kamishna Jenerali Magereza, makao makuu ya magereza, barabara ya Arusha, eneo la Msalato, SLP 1176 Dodoma. Asante.